Haya jamani, mimi niseme tu kwamba jambo hili sisi kama wana Mwanza limetupa faraja kubwa sana. Na kabla sijaendelea kusema, kuna mtu mmoja ningesema aweke neno tu, na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ndio mkono wa kulia wa mkuu wa mkoa huo. Lakini sasa siwezi kuwaomba wote wakasema. Labda niseme kabla sijamaliza, RPC kwa niaba ya wenzako, hebu sema hivi ujio wa hili jambo kwa niaba ya wenzako wengine tutegemee nini? Alafu mimi nitamalizia hotuba yangu.
Nimesimama hapa kwa niaba ya kamati ya ulinzi ya usalama, yani wajumbe wa kamati ya ulinzi ya usalama ambao wengi tuko hapa, ambao tunaongozwa na mkuu wa mkoa, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama. Reli hii ilivyokuwepo kipindi hicho, na kwa kipindi kirefu sana ilikuwa haifanyi kazi, lakini kutokana na mipango mizuri na ndoto ambazo walikuwa nazo viongozi wetu wa serikali hii ya awamu ya 5 kiongozwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini vivyo akiwa anasaidiwa na Waziri Mbarawa na kiongozi Managing Director wa TRC Bwana Kadogosa, ambao mmemuona bado kijana bado, lakini mambo anayoyafanya ni makubwa. Ndoto hizi zimeanza kuonekana na leo kuna mzigo unapitishwa hapo kuelekea huko unakokwenda nchi ya Uganda. Sisi kama kamati ya ulinzi wa usalama ambao inajumuisha jeshi la polisi, wapo TPDF, yani kwa maana jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, wapo wenzetu wa magereza, immigration, lakini vile vile tunakuwa na watu wa usalama wa taifa na wenzetu wa TAKUKURU. Kwa hiyo tutahakikisha kwa nguvu zetu zote kwamba mizigo itakuwa inapita hapa kwenda inakokwenda na kurudi itakaporudi, kwa maana kwenda nje na itakao kupita hapo kwenda bandari ya Dar es Salaam itakuwa salama. Sasa hivi tunaona kidogo kidogo nguvu inaanza kuongezeka, na sisi vivyo tuongeza nguvu kutokana na mizigo itakayoongea, kutokana na hitaji itakalokuwepo. Kubwa zaidi tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mizigo inakuwa salama, ambayo ndio jukumu letu, lakini na watu ambao watakuwa na mizigo yanaambatana na mizigo inakuwa salama. Hii ndio jukumu letu la msingi kabisa. Napenda tu kutoa tahadhari kwa wafanyakazi ambao watakuwa wanashughulika katika hii mizigo, kwa maana kuanzia kwenye vyombo vya ulinzi, lakini na wafanyakazi ambao watakuwa katika mifumo hii, wale ambao wana tabia zile za namna moja au nyingine kutaka kudokoa dokoa, na mimi nasema watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Wasisubutu. Wasisubutu. Lakini na vile vile watu ambao wako nje, kwa maana wezi ambao wako nje, kwamba kuvizia vizia ili kudokoa hii mizigo, kuvuruga hizi juhudi na ndoto hizi ambazo sasa hivi zinaanza kuwa kweli, na wenyewe kwa kweli tutawashughulikia ipasavyo. Kwa maana hiyo naomba sana wote wafanyakazi katika maeneo yote ambayo watakuwa wanafanya kazi katika bandari hii, lakini na barabara yote kwenye maana reli yote mpaka kufika Dar es Salaam, tushirikiane kama mtu mmoja kuhakikisha kwamba mizigo hii inakwenda salama na inakuja hapa salama. Hii ndio itaweza kututoa pale ambapo tupo. Sasa hivi watu wengi wanasema kwamba mambo yamebana, lakini kama shughuli ikiwa inafanyika kwa namna moja au nyingine, watu wanaweza kufaidika kutokana na huu uwepo wa hii reli, kuwepo na hii bandari. Kwa hiyo wale wote wananchi ambao wako pembeni pembeni mwa hii reli inapopita na hizi bandari ambazo zitakapokuwepo, tunaomba sana watupe ushirikiano wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mizigo na miundombinu ambayo inayopita hapo karibu inakuwa salama, ili kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele, ambao sisi kwa namna moja nyingine tunaweza kufaidika kutokana na maendeleo ya mifumo hii ambayo ipo tayari. Baada ya kusema hayo, Kwa mara nyingine nawaomba sana tutoe ushirikiano wa dhati kabisa kwa wenzetu hawa wa TRC, lakini vile vile na serikali kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba hichi chombo ambacho ni mali yetu sisi wa Tanzania kinafanya kazi vizuri, itulete maendeleo kwa watu wote. Nawashukuru sana.
Lazima tukiri, tunaweza kuwa wote tulikuwa tunafikiri, lakini ujasiri huu mwingine Mheshimiwa Rais ndio katuingizia. Tulikuwepo hapa tokea 2009, si ndio? Behewa za mwisho za kuingia MV Umoja zilikuwa 2009 tarehe 21 Agosti, ndio meli ya mwisho ilibeba behewa hapa kwa kuingiza hivi ambavyo tutaona leo tarehe 21 Agosti 2009 ndio behewa ya mwisho ya kuingiza meli, trip ya mwisho ya kubeba wagon. Miaka 10 hatukuwepo, lakini Mheshimiwa Rais kaja ametuonyesha njia, na kwa maelekezo yake kama alivyosema Injinia Kadogosa, alifanya ziara mwaka jana Novemba. Kumbuka wakati yuko Masaka, sisi tulikuwa tunafuatilia ile ziara, kwa sababu alipotoka Uganda alipita hapa, tulimpokea akiwa anaelekea kwenye mapumziko, wakati wanaenda kufungua pale jiwe la msingi la bomba la mafuta. Pamoja na hayo, tunamshukuru sana vile vile kiongozi wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni, kwa sababu naye ni mtu mzalendo, Mwafrika mzalendo, na yeye Rais Museveni anaijua sana Tanzania, si mtu ambaye unaweza kumwambia chochote Tanzania, lakini naye akaunga mkono wazo la rais. Mwanza kimsingi ndio eneo la kati kabisa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unapozungumzia kutoka hapa kwenda Uganda kwenda mpaka Sudani ya Kusini, unapozungumzia kutoka hapa kwenda Kenya eneo lolote, kutoka hapa kwenda Rwanda eneo lolote, kwenda Burundi, kwenda Kongo ya Mashariki, Mwanza ndio kama center, ndio hub. Kwa hiyo mimi niseme ndugu yangu Kadogosa, Engineer Kakoko na wawakilishi wake, ndugu yangu Eric wa Marine Services, juhudi zenu hizi za kufanya Mwanza iwe hub, sisi kama serikali ya mkoa siku zote tutawaunga mkono. Na kama kuna jambo mnadhani uongozi wa mkoa na mamlaka zake zingine, ndio maana hapa mstahiki meya, naibu meya hapa, mzee Gotecha yuko hapa, diwani yupo, na tumewaleta hawa kuwawakilisha wenzao, kwa sababu kuna serikali kuu, kuna serikali za mitaa. Sasa lazima wote tushikamane. RPC amesema, watu wanasema mambo yamekaza. Sasa hizi ndio zile oili za kulegeza. Watu wanafikiria oili zile zitakuja kwa namna gani? Watu wakati mwingine wanaumiza kichwa sana. Sasa hizi ndio oili za kufanya nini? Kulegeza vyuma. Kwa sababu hii bandari leo, kwa nini tuko hapa? Leo tunaona konteina 5 za mchele. Mchele huu ni wa Morogoro, wala sio mchele uliotoka China au Japani. Kwa hiyo inaonyesha tu kwamba ndani ya nchi yale anayosema Mheshimiwa Rais kwamba tuna uwezo ndani ya nchi, uwezo upo. Tuna uwezo wa kuzalisha, tuna uwezo wa kusafirisha na kufikisha huko panakokwenda. Leo hii Injinia Kadogosa, ndugu yangu Morris hapa, meneja wa bandari, wametuambia, ndugu yangu Eric hapa, mkurugenzi mkuu wa Marine Services, wamesema kwenye mkataba walitakiwa kuhakikisha mzigo unafika, unatoka bandari ya Dar es Salaam mpaka unafika Kampala ndani ya siku 5. Leo hii mzigo huu utafika ndani ya siku 4. Tena ukiwa na masaa machache tumesevu bado. Manake bado tutaendelea kuboresha ufanisi kuhakikisha ikiwezekana hata iwe siku 3. Lakini tunasema bado kwa mujibu wa mkataba leo unaenda kwa siku 4. Malalamiko mengine yalikuwa ni haya kwamba mizigo inatumia muda mwingi sana kwenye ruti za Tanzania. Leo ruti zetu zinaleta ufanisi wa hali ya juu sana. Mzigo unatoka bandari Dar es Salaam mpaka kufika Kampala kwa siku 4.
Mheshimiwa Rais anasema hili si dogo, ni vita ya uchumi. Na ndio maana kila siku viongozi tunasema hakuna jambo wa Tanzania tunatakiwa kufanya sasa hivi kama kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Rais Magufuli. Hivi tunavyokwenda, maelekezo yalikuwa miezi 9, leo miezi 7 tunafungua hii ruti. Tukiendelea kwa utaratibu huu, kila mtu atafaidika. Hapa container zikijaa Mwanza South, mama lishe atapata anachostahili, wabeba mizigo watapata wanachostahili, wafanyabiashara wa nyumba za wageni watapata wanachostahili, kwa sababu wale wenye mizigo yao hapa watakuwa wengi, hoteli zitatengeneza biashara, wakulima vyakula vitaliwa zaidi, wakulima watapata, TRA atapata, halmashauri zitapata, kwa sababu kampuni za clearing and forwarding zitafungua maofisi hapa, zitalipa service levies, zitalipa license fees. Hakuna atakayekosa. Kwa hiyo hakuna namna rahisi ya kuendesha uchumi wa kisasa zaidi ya kuhangaika na hili ambalo rais wetu anatuongoza. Standard gauge imetolewa taarifa hapa. Na mimi niseme bandari walishalipia hekta zaidi ya 1500 pale Fela. TRC wameshafanya mpaka uthamini. Sasa hivi wanahangaika kulipa fidia. Kwa mzigo wa mtu anaenda Kampala atakuwa akibuku mzigo Dubai, akibuku mzigo China, anasema final destination Kampala. Yeye anasubiri container Kampala. Mtu anabuku mzigo China, anasema final destination Mwanza, Fela. Unaachana na biashara, yani inashushwa kwenye meli, inaingia kwenye treni, inakuja kushushwa Fela. Wewe ajenti wako au wewe mwenyewe unaenda kutafuta kontena lako Fela. Sasa haya ndio mambo Mheshimiwa Magufuli rais wetu anayasema kila siku. Mimi nimejitahidi kuweka katika lugha rahisi, labda watu tuelewane. Na kuna wakati watu walikuwa wanasema hapa bandari ya Fela ni kiini macho, haipo Mwanza, sijui nini. Hakuna kitu kama hiko. Unajua, afu hivi vitu ili kuwa na raha lazima na maneno ya matapeli yaingie ndani. Unajua? Hata mimi nilikuwa napenda sana disco zamani. Ukienda disco mimi nilikuwa najua kucheza. Lakini saa zingine unachungulia unamwona mtu mwingine anacheza tofauti kabisa na mdundo. Lakini sasa utamfukuzaje? Naye kaingia kwa kiingilio pale. Hajaingia bure. Unamuona kabisa. Yaani ule mziki inapigwa bolingo, lakini yeye urukaji wake ule utasema kama ngoma za kwetu.
Serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inawekeza sana sana kwenye reli. Ukiacha reli tulionao sasa hivi hapa, kuna takriban karibu bilioni 700 tunaanza njia iliyopo, ndio maana tuna mwendo tumetumia masaa 52, lakini basically itakiwa tutumie chini hapo. Pamoja na kwamba bado tumebiti ile nini tulio makubaliano tulio na wenzetu, kwa sababu tulifikiri kwamba unaweza kutumia siku 3, lakini tumetumia siku 2 na masaa 4. Na ndio hiyo maana inakuja kwamba hata kutoka tena hapa kwenda Kampala bado tunaweza tumesave siku moja, ambayo ni masaa 24. Ambayo ni kwa mfanyabiashara ni kitu kikubwa sana. Hakuna sababu ya Waganda kutoka huku, kupita bahari nini ziwa letu hili waende moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tunaihamishia Fela. Kwa mizigo yote ya kanda ya ziwa, mizigo yote ya kwenda Uganda na pengine sehemu ya Kenya huku karibu na Sirari, mizigo yote itachukuliwa Fela. Maana yake ni nini? Unampunguzia mfanyabiashara gharama. Kwa sababu unaweza ukawa na mipango mizuri sana. Lakini mfanyabiashara anavyojua mimi kama mtaalamu wa mabenki anataka fedha ibakie mfukoni. Kwa hiyo mnaweza mkafanya mambo yote, lakini mfikirie namna gani mfanyabiashara atabakia na fedha anapotumia. Mkishaweza kulipata hilo, watakuja.
Kuwa na bandari yetu hapa ferry, dry port, bandari kavu hapa ni muhimu sana. Na hii naamini itabadilisha Mwanza yote, huu ukanda wote utabadilika. Na tutaweza kushindana kiukamilifu mzigo wa Uganda. So lazima tushindane. Na ndio maana tuko East Africa. Sasa hivi tunapata asilimia ngapi sasa hivi? Tumefikia asilimia 5. 2.8. Kwa approximately asilimia 3. Lakini wakati tunaanza tulikuwa na asilimia 1 nafikiri. Kwa hiyo inakuja. Lakini sisi tunataka tupate kabla ya wakati wa TRC, wakati ule miaka 20 iliyopita tulikuwa na asilimia 10, zaidi ya asilimia 10 ya biashara ya Uganda. Then tukaenda mpaka asilimia 1. Maana yake kuna kitu ambacho hatufanyi sahihi. Tunataka turudi kule, sio tena asilimia 10, tunataka asilimia kubwa kwa sababu ya uchumi wa kijiografia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naweza nikazungumza, najua mkutano wako, lakini sisi kama watendaji ni kutenda. Tunatenda. Na kama nilivyosema, sisi kwa maana ya Marine Service chini ya ndugu yangu Eric, najua umewasaidia sana sana, na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa bodi kule. Kwa hiyo tukifika hapo tunakuongelea kweli kweli kwa msaada wako unaotupa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini vile vile upande wa bandari, ndugu yangu Kakoko, bahati nzuri vile ni mjumbe wa bodi kule, lakini bandari vile ni wajumbe wa bodi kwangu. Na hiyo wanafanya kazi kubwa na nzuri sana sana. Na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nafikiri umekuwa kila wakati tunapokuhitaji unakuwepo. Kuna kikao tulifanya, mwenzangu alizungumza hivi karibuni, tukaenda kumwona mkuu wa mkoa akatupa maelekezo na tukakubaliana na wenzetu wa Uganda. Kwa hiyo tunakushukuru sana. TRC unatusaidia sana sana sana, na wakati mwingine katika mambo magumu kweli kweli. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama nilivyosema, sisi kama watendaji tuwaambie tu watu wa Mwanza, Mwanza hii tunakoenda baada ya miaka miwili haitakuwa mnayoiona. Tutafanya kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba bandari yetu hii inarudi.
Samahani bana watu wa reli, lakini I am telling by my previous experience. Kwa kuleta alafu uwe bei nafuu, uwe competitive price. Bewa mtu kuagiza container kama mkuu nasema toka China au India, ana charge yake ni $1200 mpaka Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kuleta Mwanza ni $2000. Sasa hii ndio nakuja inflation kubwa, sio kunachelewa ingine kwenye mapando mahibiwa bewa nini nini, hiyo hatutaki. Ingine nachelewa bewa nakuja miezi mitatu, haina demand hapa. Ndio na kuomba kama yoyote viongozi ni maahidi, sisi iko tayari hata block train watu tukaleta. Nashukuru sana kupewa nafasi hiyo, sio zaidi.
Nyuma na reli hii ilikuwa inapeleka mizigo mingi sana. Mimi mkuu wa mkoa, watoto wangu wote walisoma Uganda miaka ya 90, na nimesafiri sana na hii kwa sababu kulikuwa hakuna usafiri mwingine, hamna wa ndege, hamna basi. Kwa hiyo tulikuwa nasafiri humo ndani, ingawaje ukienda humo nao unasafiri kama mzigo, kama cargo, sio binadamu. Lakini kulikuwa hamna njia, tunaenda kutafuta elimu ya watoto. Nimesafiri zaidi ya miaka 10. Behewa zilikuwa zinajaa kila wakati, na wakati ingine zilikuwa mpaka zina overload. Nakumbuka kulikuwa na meli moja ikapigwa na upepo na wimbi ikalala upande na tuko ndani, lakini Mungu alitusaidia, haikuzama. Na mizigo ilikuwa ni mingi sana kutoka Tanzania kwenda Uganda, lakini vile vile tukirudi hivi ilikuwa inarudi ya mizigo mingi sana. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni jambo la furaha sana kwetu wafanyabiashara kwa kuanzisha tena huduma hii, na niombe labda la kufanya, kwa sababu ni miaka 10 toka tumesimamisha, kwenda watu hawajui tena hii fursa, wametafuta alternative, njia zingine. Mfanyabiashara always kufunga mlango huu anatoboa mlango mwingine. Kwa hiyo toka biashara hii iliposimama, wafanyabiashara wametumia njia nyingine kufikisha mizigo yao Uganda, na wale wa Uganda kufikisha mizigo huku upande wa Tanzania. Ni kazi yenu nyinyi reli kuhakikisha mmejitangaza ili watu wajue huduma hii imerudi. Ni kazi ya waandishi wa habari, naomba mtusaidie kuitangaza hii huduma, mweke kwenye vyombo. Wale ambao mna connection na vyombo vya Uganda, hebu pelekeni taarifa kule Uganda, vitoke kwenye magazeti kwamba huduma hii imerudishwa, ili Waganda wajue kwamba Tanzania tumefungua tena hii service hapa. Lakini vile vile cha msingi, biashara yote ili iweze kuwa Na mafanikio kunahitajika kufanya research. TCCIA Mwanza nitajaribu kuwatafuta kwenda Uganda, tutafute chemba ya biashara ya mkoa ya Uganda ili kuweza kufanya research kule, tuone opportunities zilizopo, fursa zilizopo kutoka kule Uganda za kuweza kuja huku Tanzania, ili tuweze kuambia Watanzania kuna fursa hizi za biashara kwa kutumia reli au mabehewa yetu kutoka Uganda kuja Tanzania. Lakini vile vile tujaribu kuwatangazia wafanyabiashara wa Tanzania kwamba fursa hii zipo na kuna vitu kule Uganda vinatakiwa ili Watanzania waweze kutafuta hivyo vitu na kuvisafirisha hiyo biashara kwenda kule Uganda.
Kimsingi katika swala la usafirishaji, tuwe wa kweli. Usafirishaji katika ili eneo letu tunaita ushoroba wa kati, Central Corridor, ni sehemu ukitumia reli, maji ndio vitu ambavyo viko rahisi zaidi. Huu ni ukweli usiofichika. Gharama ziko nafuu tofauti kwa kutumia njia zingine ambazo sisi tumekuwa tukizijua. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri wafanyabiashara, tafadhalini, hizi taasisi tatu zimekaa kwa pamoja, zimetengeneza tozo shindani ambazo zitakuwezesha kuweza kupata faida inayotakiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha kuitumia fursa hii ili tuweze kuingia katika biashara na tuweze kufanya kazi ambayo itaisogeza nchi yetu kutoka mahali tulipo mpaka hapa tulipo.